Wewe hapa duniani umekula sikukuu nyingi sana, nazungumzia Christmas, Eid na sikukuu zingine ambazo unazifahamu, ama una muda mrefu, yani umezaliwa miaka 90, basi nafahamu single inaitwa Hakuna Mungu Kama Wewe, sio kazi ngeni, ama naweza kusema umekuwa nayo, yani tangu ukiwa mdogo ulipata nafasi ya kuisikiza, na ni anthem ambayo hata hivi kwa sasa tumeona imekuwa ikipata nafasi sana kupigwa kwenye maclubs, yani kwamba licha ni ngoma ya Injili, lakini watu wamekuwa kila happy kwenye clubs, na ni kazi ambayo imebaki kuwa na mvuto mkubwa sana kutokana tu na kile ambacho kilitengenezwa na kwaya ya uinjilisti ya Kijitonyama kutokea hapa nchini Tanzania. Na kuna mtayarishaji wa kimuziki kutokea 254 nchini Kenya anaitwa LUIGI, amekuja na kazi ambayo ameichukua na kuibadilisha kidogo kuweka kwenye maadhi ya muziki wa rap, na sio tu kwenye maadhi ya muziki wa rap, kwenye drill music na kuifanya kusound pakubwa sana. Hii kazi inaweza kuwa na zaidi ya miaka 10 mpaka 15, lakini hiki ambacho amekifanya mtayarishaji huyu wa kimuziki kutokea nchini Kenya, unaweza ukahisi ni kazi mpya kabisa na kitu kizuri. Ameweka kwenye maadhi fulani hivi, kwanza kachanganya, kuna drill music alafu kuna sound ambayo mwanzo inasikika, nadhani yeye mwenyewe ataitolea maelezo kwa ufupi, na hiki ndicho kitu ambacho kimeweza kunifanya kunivutia kutokana na ukali wa kazi kwa kile ambacho ameweza kukitengeneza, kumtafuta na kutaka kupiga naye story, kufahamu mawili matatu. Ni kazi ya wanamuziki kutokea hapa nchini Tanzania. Imekuwaje yeye kutokea nchini Kenya kupata nafasi mpaka kufanya kuibadilisha kuweka kwenye maadhi ya muziki? Mambo vipi LUIGI?
Kwa vipi? Nashukuru, nashukuru.
Habari za Kenya?
Naendelea mzuri sana. Baridi tu lakini iko tu sawa.
Upo Kenya sehemu gani kwa sasa?
Sasa yuko hapo side za Embakasi.
Embakasi. Wow, I like it. Asante sana kwa kunipa nafasi hii kuzungumza na wewe bwana.
Nashukuru pia.
Mjitambulishe kidogo kwa mashabiki wa Simulizi na Sauti wapate kukufahamu. LUIGI ni nani? Yaani unatokea sehemu gani na nini ambacho kilikupelekea kuanza kufanya muziki kama mtayarishaji?
Mi naitwa ndio tu umesema naitwa Bro LUIGI ama unaweza niita LUIGI Got the Sauce Boy.
Yeah.
Na hapo fedha iko Embakasi, nakaribia airport hapo za Jomo Kenyatta, na mi ni music producer sana sana na making trap, saa zingine drill, afrobeats, kiplani hadi gengeton, but si sana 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 making hip hop na drill.
Ni kwa muda gani umeanza kujihusisha na utayarishaji wa muziki?
Hiyo saa itabidi useme kwa kizungu.
For how long have you been doing this as the producer?
Oh, so it has been around 5 years.
5 years. How old are you?
Niko 24.
24. Unasoma ama ni kitu ambacho kina keep busy zaidi, ndio kinaendesha maisha yako, au kuna vitu vingine pia ambavyo unavifanya huku ukifanya utayarishaji wa muziki?
Ah, hiyo ndo inanisukuma sahi.
Okay, kwenye live, oh, yani ndio kitu ambacho kinaendesha maisha yako.
Eh.
Kwenye profile yako umeandika wewe ni underrated producer. Ni kwa nini unasema hiki kitu kwamba industry ya Kenya ikuzingatie ama?
Ah, ni venye sijajulikana sana, lakini saa unajua saa hapo ndo saa after ni make mawimbo na kina Khaligraph Jones, sasa hapo ndo saa jina yangu inaanza kujulikana hadi huko mambo sasa, na hapo ndo nimejiandikia tu underrated. Khaligraph Jones, Femi One wakikuwa pamoja, Kevo Kfos, kuna Asa Mgavi, kuna pia Butris Brida, pia kuna Steve Capella na Tulia Grubijo, pia naitwa huyu HR.
Acha. Okay. Asilimia kubwa wasanii ambao umewataja bado hawajawa na majina makubwa sana. Licha ya hapo nimewasikia Khaligraph Jones pamoja na Femi One ambao ni wasanii wakubwa sana kwa Afrika Mashariki. Walipata nafasi gani? Yani ilikuwaje? Deal ilikujia vipi mpaka kupata nafasi ya kufanya nao kazi kupitia Blue Tick?
Ah, hiyo ilianzanga saa waja tulikuwa tushajuana after waja nilikuwa na msukumo kwa ma comments, angalie message, namtumia message hapo Instagram, alafu akasema Nikamuuliza juu mimi nilimwambia sana mimi nataka kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Wewe ni msanii kubwa, unani inspire kwa ngoma kenye unafanya, hizo maneno Kenya anasema, na akasema pia anapenda kufanya kazi na mimi, akamwambia nimtumie mabeats hivi, na sasa nilikuwa namtumia tu hivyo, and then sasa kuna beat moja ilikuwa inaitwa Blue Ticks, nikamtumia, na hapo ndo saa akatengeneza hapo hivyo.
Au, yani beat ulikuwa ume rename kabisa kwamba inaitwa Blue Ticks na kazi akaamua kuifanya kuitwa Blue Ticks. Sure.
Ni initially haikuwa inaitwa Blue Ticks, Blue Ticks ilikuwa inaitwa Quiet Water. Saa kuisikia akasema, "Wah, hii beat ni noma sana, wewe ngoja uone kenye nitaifanyia."
Okay.
Sasa ikakuja hit song ya Blue Ticks.
Sasa. Sure. Kazi ni tamu sana, imetoka mwaka 2022 na ni miongoni mwa collaborations ambazo ni heavy kutokea 254 nchini Kenya. Umetisha mbaya mbovu.
Nashukuru mbaya.
Yeah, sasa nikizisikiliza kazi zako ama kazi ambazo nimezifuatilia ulizozifanya, kwa asilimia kubwa ni drill music na trap. Why huku ndiko ambako umeweka nguvu kubwa sana?
Oh, ile Hakuna Mungu Kama Wewe.
I mean, yani ukiachana kwanza na kwenda kwenye hiyo kazi, kazi zako nyingi ambazo unazifanya ni drill music pamoja na trap. Kwa nini huku zaidi? Yani kwa nini umeweka nguvu kubwa zaidi huku?
Juu hapo ndo saa influence yangu iko. Hapo ndo saa influence yangu iko. Vile nilikuja kusoma ku make muziki, hapo ndo nilianzia. Naona nafanyanga hizo sana sana.
Okay, tuizungumzie hii kazi Hakuna Mungu Kama Wewe. Hii ni kazi ambayo ina muda mrefu sana na kwenye muziki wa Injili ni zile kazi chache ambazo mpaka leo zina heshima yake kutokana na ubora, lakini kile ambacho kilitengenezwa. Idea ilikuja vipi mpaka kuamua kuichukua na kuibadilisha kuweka kwenye maadhi ya muziki wa drill music?
Sa vile ilianza ni wakati nilikuwa shuleni, saa huku Kenya. Wakati ikifika Sunday tulikuwa tuna praise and worship na hiyo wimbo Hakuna Mungu Kama Wewe. Saa hapo TikTok niliona watu wakichukua ngoma za kitambo and then wana make it in their own versions, either be hip hop, trap ama drill. Saa nikafikiria mbona nisifanye hii ya Kenya. Saa nikafikiria kuhusu hiyo Hakuna Mungu Kama Wewe, nikaichukua na nikaimake in my own version sasa ya drill. But saa unajua mi nilikuwa nafikiria ni ngoma ya Ukenya, lakini ni ya Tanzania.
Okay.
Hiyo ngoma imetoka Tanzania. Saa hapo ndo nikajitolezea, hapo ndo nifanye drill, nikaipost na sikuwa nadhani itapendwa vile, lakini ikapendwa sana. Ikapendwa sana sana.
Nimeiona official imetoka wiki hii siku ya Jumatano, Julai 20, si ndio? Ni umeiandaa kwa muda gani? Umeiandaa kwa muda gani mpaka kuamua kuitoa? Nimeona pia pamoja umeitoa pamoja na video.
Oh, okay, at first ilikuwa inakaa kwa hard drive and then ilikuwa tu beat, sikuwa nimetengeneza video, and then baadaye saa hapo nilisema ngoja nijitengeneze video nikimake beat, na saa nika make, nika post. Alafu kuna kijana mwingine, shout out to Mwinsa, yeye ndo saa alitengeneza ile ya Central Cee akianza ile tu kujifanya kirap, but si ile tu video background, na saa hiyo ndo ikasukuma zaidi.
Hivi ugumu unakuwa wapi kuchukua kazi ambayo tayari na beat, afu unabidi uchukue kazi sauti, afu uje uibrand na beat ambayo umeitengeneza? Huwa kuna ugumu wote hapo?
Haina ugumu, siwezi sema ni bora
So wewe ili kuchukua, nasema ili kuchukua wewe muda gani kuitayarisha, ni kuitoa ilivyo mpaka kuiweka wewe ambavyo unataka? Imekuchukua muda gani? Audio.
Oh, hiyo. Okay, before release ilinichukua 1 week, but kuitengeneza ilinichukua 1 hour.
1 hour.
1 hour.
Mapokezi unaonaje mpaka sasa? Nasema mapokezi yake umeonaje mpaka tangu iachie kazi hii?
Oh, sawa. Labda sasa useme Kizungu ndio. Yeah.
What are the critical reviews since you have released this song?
What are they?
Critical review from your audience.
Sijakusikia.
What does your audience say about this?
Oh, wanasema watu wengine wanapenda sana, wanasema ati hii ni kitu mpya tumesikia Kenya. Watu wengine walikuwa wanafikiria, hii ni Kenya kweli? Huyu ni nani ametengeneza hii? Wengine walikuwa na hate, wanasema ati sijui iko off.
Yeah.
Wengine ati ni trash nini nini, sawa, lakini unajua sasa mimi si pay attention to that. Wengine walikuwa wanasema ati hii inafukuza shetani.
Kwa ni kazi ambayo ina muda mfupi, lakini naona kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram inatembea sana. Hata baadhi ya clips ambazo umekuwa ukizishare, mapokezi yake yanaonekana kuwa makubwa sana. Ulitegemea hiki kitu?
Ah, sikuwa naitegemea. Hii ilikuwa unexpected. Very unexpected. Na
Sasa hii kazi umeichukua ni ya watu vipi? Hujahofia maybe watakutafuta ama umefanya nao mawasiliano watu wenye kazi husika kabla ya kuiachia?
yo, sijakuelewa hapo. Sijakuelewa.
Okay, I'm just saying this. The song that you brand to your own version, what did the owner say, or did you make any conversation before the release?
Oh, na at first nilikuwa nataka I wanted to know where the owner is, try to find his profile, lakini it's hard to find. Sasa sikuwa naipata. Sikuwa naipata. He had no social proof from the owner. Sa ilikuwa kazi ngumu kwangu. But saa mi nilisema ni Hakuna Mungu Kama Wewe real remix, wajue ni remix, si yangu original.
Just remix.
The version ni yangu.
Unatengeneza, what if you make money through the song and then they come back to say that, or maybe they want to sue because you didn't make any agreement before the release of the song?
Kuna sijatengeneza pesa na
No, si ndio kazi, kwa sababu unajua kazi ni nzuri na mapokezi yake nimeona kwa Kenya ni makubwa sana. Huenda ikafanya vizuri mpaka East Africa. What if wakisema kwamba haukufanya nao agreement zozote, so maybe wanataka fidia na nini? Umejipangaje kwenye hili? Kwa sababu hii ni kazi ambayo inatembea.
kwa if they are reachable, if their profile is there, tunaweza negotiate, tunaweza ongea.
Yeah.
But sasa wajua it will be difficult for me if you have no social proof. Unajua kama tuseme umetengeneza ngoma na inasema jina yako, jina inaweza kutafutwa kwa Instagram ama email, lakini hakuna.
Yeah.
Na kaa kungekuwa nayo, ingekuwa kazi rahisi kwangu niandike email niseme nimetengeneza hivi hivi, si yangu original, lakini nataka kuwapea credits na if I'm to make money mnapata percentage yenu.
Baada ya kazi hii, plans zako zikoje upande wa muziki kama mtayarishaji?
Na plan zangu ni to make an impact na to show people that like also the small producers who are trying to come up, like I'm there to motivate you na kuwa inspire pia.
Okay.
Mnaweza kuwa tu vile hivyo tu vile mimi niko, pia nyinyi mnaweza kuwa hivyo.
Ni wasanii gani kwa nchini Kenya ambao unatamani kufanya nao kazi ukiachana ambao tayari umekwisha kuwataja?
Kenya ama dunia tu nzima?
Au sio?
Ama unauliza kufanya kazi hapo?
Yeah, I mean with Kenyan artists. Which artist you really prefer to work with from Kenya? 254.
Oh, from Kenya.
Yeah.
Sauti Sol.
Okay.
Sauti Sol, Nyashinski, sana sana Sauti Sol na Nyashinski, hao naweza kwenda kufanya kazi na.
Asante sana kwa muda wako nini.
Asante pia, asante kwa muda wako pia. Nashukuru.
Okay, anaitwa LUIGI, mtayarishaji wa muziki kutokea 254 nchini Kenya, ambaye nimepata nafasi ya kuzungumza naye hapa, na kama uko ufahamu kile ambacho nilikuwa nikikizungumzia ama wimbo ambao umeweza kunifanya kumpa nafasi kuweza kuzungumzia naye hapa vya Simulizi na Sauti, na kuwekea hapa mwisho kipande cha hiyo kazi ya Kuna Mungu Kama Wewe ambayo kwa hapa Tanzania inafahamika pakubwa sana. So naamini pia Kwa hiki kipaji ambacho jamaa amekuja nacho, utundu ama ubunifu ambao amekuja nao kupitia hii kazi, utaenjoy pakubwa. So sikiliza hiki kipande na kisha nataka ushushe comment yako kibepawi na kila kitu kiwe safi, utadhani Sufi Mwanza is me and mine, Jen Man LUIGI. Asante.